Kuna vitu viwili vinahitaji uchanganuzi. Kuna mtu kumjua na kumfahamu. Anaweza kumfahamu mtu ni yule mtu wake wa karibu sana, mndani wake, msiri wake. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimesema simfahamu kwa sababu sio mtu ambaye mimi nashughulikia kile ambacho yeye anafanya, au kuna vitu vyake vingine ni deeply na vifahamu. Lakini najua kwa kuona kwamba huyo Msami na vitu vingine namna hiyo. Lakini kabisa kusema kwamba namfahamu, hiyo nitakuwa nakosea. Kwa hiyo mimi ninachofanya kawaida yangu huwa ninafanya kutumia lugha ya Kiswahili kama ilivyo. Lakini ukiwa unashindwa kujua Kiswahili basi utakosana na mimi. Sasa yeye Isa anazungumza, mimi nimeona sijui alikuwa na mwanamke na nini. Sema mwanamke gani alikuwa ni UWOYA. Yeye anachosema mimi mwenyewe kinanishangaza. Maana labda yeye anaweza kuwa tuna imani ya hicho kitu, lakini mimi sina imani ya hicho kitu. Kikubwa kwamba kuna mahali yeye atakuwa kateleza. Na nafikiria tu ilikuwa ni muda mrefu sana alikuwa anajaribu labda kutafuta tu hizi chokochoko, lakini kiukweli kabisa sitamsaidia kitu. Mimi sio kwa sababu ya mwanamke. Wanawake ni watu ambao wa kawaida, unaweza ukawa na huyu kesho ukawa na yule na yule. Sasa mwanamume ukigombania mwanamke, yani haileti picha. Alafu mimi sijawahi kugombania mwanamke. Kwanza siwezi kugombania mwanamke na Msami. Msami anachukua wanawake, anachukua watu tu wameumbwa. Msami hajawahi kuwa na mwanamke, watu tu wameumbwa. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa hivyo hata siku moja. Labda yeye anatafuta njia ya kujicontrol na kueleza jamii vitu ambavyo havipo. Na hii yote ni kwa sababu ya kunitafuta tafuta. Mwanamke gani mimi nikagombania na Msami, alafu nikachukue simu nikaone namba yake nianze kupishana naye kelele. Hakuna kitu kama hiko hata siku moja. Sijawahi na sijawahi kabisa. Ngoja nikufafanulie. Kuna kitu kimoja ambacho kipo watu lazima waelewe. Kubeba majukumu ya kumfahamu mtu ni kitu kigumu sana. Unaelewa? Lakini yani mtu kumuona kwa macho au kusikia, hilo swala ni jingine kabisa na kumfahamu, kwa sababu mtu ambaye anataka kumfahamu ni mtu wake wa karibu kama nilivyozungumza. Kwa maana mimi sio mtu wake wa karibu ambaye naishi naye, na mimi sijui tabia zake zote, kwa sababu sio mtu ambaye naweza kumfuatilia yeye au nikifuatilia vitu vyake ambavyo yuko navyo. Mimi naangalia mambo yangu na vitu vangu vingine. Umeshaelewa? Kwa hiyo yeye mwenyewe hata hivyo anavyokuambia yeye kwa eti mimi na yeye nimekuta mwanamke alikuwa mwanamke wangu mimi, nikakuta nambari, mimi mwenyewe nashangaa huyu mwanamke, labda yeye anatakuwa anajistukia, labda kweli kulikuwa kuna mwanamke, labda hata hakuwa wangu, alikuwa ni mshikaji wangu, lakini sijai kukuta mimi nambari kwenye simu yake, labda nikasema kwamba hiki ni chanzo. Actually mwanamke ambaye mimi mwanamke ambaye najua alikuwa mshikaji wangu ni mwanamke wake UWOYA. Sasa sijui kama nazungumzia hilo au kuna swala lingine, lakini mimi nafahamu ni hilo. Hata akitaka nimuoneshe kwenye mitandao karibu yetu mimi na UWOYA, naweza nikamuonesha yeye mwenyewe akashangaa kwamba kama tulikuwa tuna ukaribu huo. Lakini sikumbuki sasa kama eti mimi nimekuta kwa sababu yeye kawa naye, labda mimi nikakasirika. Mimi siwezi kukasirika kwa sababu bwana mimi alikuwa tu ni mshikaji wangu ambaye fan wangu mimi kweli kweli, tena katika wasanii ambao pia fan wangu, yule ni fan wangu. Kwa hiyo hata wakati nakutana naye nilikuwa naongea naye vitu vya msingi, na ni mtu ambaye anaelewa mimi nini nilikuwa nafanya na plani zangu za muziki. Hata wasanii wengine wakubwa nilikuwa nifanye nao nyimbo, yeye alikuwa anajua, hakuwa na mwandishi wa habari wala mtu yote radio ambaye alikuwa anajua zaidi yake. Labda inawezekana akawa yeye alikuta namba yangu au aliona na chat naye ndio akapanda wivu wa kwanza kutafuta chokochoko, lakini sio mimi. Inawezekana ni yeye alikuta namba yangu mimi akapanda chokochoko, akapata chokochoko na kwanza kunitafuta mimi, lakini sio mimi. Sina mwanamke ambaye nilikuwa naye au nipo naye anajuana na Msami. Tunajua tu jina yake, brand yake, kuona kwamba okay, huyu dogo ndo Msami. Okay, basi fresh. Lakini sijawahi kufuatilia nyimbo zake hata siku moja, hata siku moja, yani kufuatilia. Kwa hiyo hata hizo kauli zake anazungumza, alizungumza kuna kipindi kwenye media asema kwamba yeye hajui nyimbo zangu mimi na umuhimu wake wala asikilizi, kwa sababu mimi ni msanii ambaye mdogo kuliko msanii ambaye anafikiria kuliko mke wa makomando, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikaona huyu mbona mtoto mdogo tu kwangu, Msami kwangu mimi ni mdogo tu kimuziki, labda inawezekana akanishinda kucheza hizo step, lakini sio kucheza vitu vingine. Kucheza step anaweza akanishinda, lakini kwenye swala la tunapofanya, kwenye swala la production, kwenye muziki, tukienda studio hawezi kuniona mimi wapi napitia. Yani hilo swala aondoe kwenye akili yake. Mimi naweza nikamfundisha yeye muziki kwa sababu bado hajajua anahitaji kufundishwa, bado ni msanii mchanga, msanii ambaye hajawahi kumiliki tunzo hata ya kutengeneza mwenyewe kwa mbao, anakuja kushindana na mimi ambaye Watanzania walishanipa ridhaa zaidi ya mara mbili kunichagua, na naweza nikafanya tena vizuri. Nilipa swala dogo. Muda mwingine unaweza mtu akakaa kimya afu ukamchokonoa akaonekana mkorofi, labda kutokana na historia yake ya nyuma iliyotokea. Imekaa kimya, Na sikuwa mtu ambaye anajishughulisha hata kufanya mziki wa aina mduara, kwa sababu nikaonekana kwamba huyu mtu atakuwa kila siku kazi yake labda kuna watu wanakusudia. Nikabadilisha kanda ya mziki, nikafanya mziki mwingine. Na mziki ambao nimefanya ni diplomatic, ambao mziki kwa Tanzania peke yangu nafanya, na mimi nafanya ku create ili kukimbia haya mambo. Sasa mtu anapokuja akatafuta chokochoko na mimi akategemea kwamba naweza nikalifanya jambo kubwa kwa ajili yake likampa jina, lakini inawezekana likakupa jina kile likakupa pia madhara. Kwa hiyo sikuwa nataka mimi niende huko, lakini kuna jambo inawezekana analitafuta. Lakini kauli za kusema mimi nilikuwa na mwanamke sijui nikakuta namba yake kwa mwanamke, ile sana ni uongo. Isipokuwa mimi nalijua mimi nilikuwa na ukaribu na UWOYA. Inawezekana yeye aliona namba yangu akaona mimi nachati naye, ndiyo akaanza kutafuta chokochoko kwa muda mrefu sana. Okay, UWOYA urafiki wangu mimi na yeye alikuwa kama ni fan wangu wa muziki, ni urafiki wetu kama dada yangu, na pia ni mtu ambaye alikuwa ananishauri namna ya kufanya kazi zangu kwa uadilifu. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa namheshimu sana, mpaka leo bado namheshimu. Kwa hiyo nilikuwa na kawaida ya kuwa nakwenda kwake, napiga story kama kula na kula pale, afu anatoka zangu, unaelewa. Kwa hiyo sikuwa na ukaribu naye wa kimapenzi, kwa sababu mimi nimemchukulia kama dada yangu, wala sikutaka kuingiza mambo mengine kama yeye aliwapeleka. Unajua hawa watoto wadogo wale wana tamaa sana. Kwa hiyo huwa anapenda kulelewa. Kwa hiyo mimi sikuwa na haja hiyo, alafu sikuwa na haja ya kutaka kumvunjia heshima. Nimemchukulia kama dada yangu, kama ni mkubwa wangu, ambaye ni fan wangu, ambaye anaweza kuniheshimu. Mimi nafahamu, unajua ukiona mtu fan wako usimharibu kuwa kumpeleka kwenye mpenzi wako. Wasanii wengi wanakosea baada ya kuchukua fan wao wa muziki kuwafanya ni wanawake zao, baadaye ndio wanakuja ku create matatizo makubwa mpaka kufika sasa kwenye vyombo vya habari na vitu gani vingine, kwa sababu wameshindwa kuwa control, wanashindwa kucontrol nafsi zao kwenye matamanio. Kwa hiyo mimi sikuwa hivyo, yule ni dada yangu ambaye pia ni fan wangu. Hata wasanii wengine wapo wa kiume ambao wanafanya filamu lakini ni fan wangu pia, ni washikaji zangu kama kina Gabo Zigamba. Gabo ni rafiki yangu zamani sana. Watu wakitaka kumuona Gabo waangalie Vifutundu, watamuona Gabo mle yumo anacheza tu kama dancer, anacheza kavaa zake mzuri, anacheza. Kwa hiyo ni watu ambao mimi naweza kusema nimetoka nao pia mbali. Kwa hiyo ni watu ambao mimi wananishauri na siwezi kuacha kushauriwa na yeye. Yaani rafiki yangu mpaka kesho. Okay. Kitu kimoja, hajawahi kufanya mziki ambao una maingiliano na mziki wangu hata mmoja, cha kwanza. Alafu cha pili, mimi nafahamu mziki na sheria zake za mziki ambazo unatakiwa uwe. Utakikani kila siku uwe unasikilikana, watu watakuchoka. Tuangalie P-Funk hapa. Mimi nilishazungumza ya mambo zamani sana, kuwapa ushauri wasanii, msipende kuwa mnasikika kila siku, mtachokwa. Mkaona juzi juzi P-Funk akamwambia Diamond inabidi atulie, otherwise Watanzania watamchoka, haiko hivyo. Lakini mimi nilishawapa watu ushauri before P-Funk kuzungumza. Na mimi kawaida yangu nawapa ushauri wasanii, hata yeye nampa ushauri. Mimi sina enzi. Uchawi wa muziki ni promotion. Ikiwa Khadija Kopa ameanza kuimba kabla mimi sijazaliwa mpaka leo anafanya hivi, yeye atakuwa na enzi gani Khadija? Kwa hiyo muziki ni promotion. Na mimi na yeye labda tunaweza kukosana kitu kimoja. Watu wote wanafahamu Msami anatokea wapi. Anapotokea yeye ni lazima apate promotion. Mimi promotion yangu kwa anapotokea yeye, mimi nakwenda kuomba, yeye anapewa bure. Kwa hiyo mimi mpaka niombe nijipendekeze. Halafu jengine nataka nimwambie, mimi sifanyi muziki kwamba na management kama yeye ana management. Kwa hiyo management yake actually inazunguka kumtengenezea soko, kumtengenezea jina. Umeona? Tofauti na mimi mwenyewe nikipeleka nyimbo redioni nataka hela, mi hela sina. Lakini mimi napenda kufanya kazi na watu wote wa media. Sifanye kazi yote ya muziki, nafanya nini? Kwa hiyo pia hata kwenye plani za maisha namwambia Msami tuna plani tofauti za maisha. Nitaangalia vitu vingine vya kufanya. Sasa hivyo vitu ambavyo nataka kujivifanya baadaye ndio navitengenezea msingi sasa hivi. Kwa hiyo ninapokuwa nimekaa kimya labda kwenye game, asione kwamba labda mimi nimeishiwa au enzi zimekwisha. Hivi mimi na Alikiba nani ameanza kuimba mwanzo? Ameanza kuimba Alikiba. Mbona Alikiba mpaka leo anasikika? Kwa hiyo Alikiba atakuwa na enzi gani? Lakini angalia Alikiba nyuma hakuwa anasikika, watu wakazungumza vitu vingi sana, lakini leo alivyokuja amekuja na brand yake vitu vizuri sana. Jay Mondo alikadhalika, Jay Mo anaanza muziki, mimi hata nia ya muziki sina. Akaja Jay Mo miaka mingapi, sio chini ya 10, Jay Mo hasikilikani. Jay Mo anasikilikana. Kwa hiyo muziki upo hivyo, na msanii ambaye anaijua akitaka kumjua msanii, msanii anaijua. Msanii anayejua haogopi kupotea kwa jina lake, anaogopa kufanya kazi chini ya kiwango chake.
Kwenye kuendeleza siku hadi siku na namna gani unaweza ukawa bora kwenye mziki. Asilete biashara ya kwamba muda wake umeisha, amefulia. Hakuna mwanamuziki anaishiwa na muda wake, labda otherwise Mungu achukue sauti. Lakini leo tukizungumzia msanii yoyote ambaye unamjua nyinyi, hata wa kwanza unit bado brand yao ipo. Wakiamua kuja kutumia brand yao kufanya promotion inawezekana. Sijui umeelewa? Kwa hiyo watu watafute sababu ambazo hazipo. Mimi naona tu atafute sababu ya msingi, na mimi namuomba sana Msami. Msami inawezekana ni mdogo kwangu kwa kila kitu. Namuomba aje nimfungulie darasa niweze kumfundisha mziki. Na nitakapomfundisha mziki namwahidi ndani ya wiki mbili Msami atakuwa msanii mzuri kuliko wasanii ambao wengine wapo. Na nitamfundisha namna ya kutengeneza mashairi, nitamfundisha namna ya kucontrol sauti kuwa yeye ni unique, kuwa ni mpya, na nitambadilisha kumtoa alipo kwenye mziki wake wa kuimba imba vitu vya ovyo, sijui mabao ambavyo havina msingi, nimweke kwenye kuimba nyimbo za msingi. Atengeneze nyimbo kama anipigie, ili watu wazima wampigie saluti. Aache kutengeneza nyimbo za kipumbavu ambavyo hazina maana, hazitamsaidia. Nyimbo wiki mbili zimeisha, wiki mbili. Mimi kaka yake nimetengeneza nyimbo leo zina miaka sio chini ya 11, lakini bado zinafanya vizuri. Aangalie tu akili ndogo nataka nimpe. Wizkid ametengeneza ragatoni juzi hapa, nyimbo yake inaitwa Dadio. Lakini mimi nimetengeneza ragatoni toka mwaka 2007 na imekuja ni bang Tanzania. Kwa hiyo akili zangu za zamani ndio mpya kwa watu wengine sasa hivi. Kwa hiyo hata yeye akija nikimpa akili mpya, anachokifanya watakuja kufanya wenziwe baada ya miaka 7 na 8 mbele. Kwa hiyo Fusion awe na upeo mkubwa sana. Aache biashara maneno maneno, akitaka kugombana na mimi kusingizia vitu ambavyo havipo. Kama amenikosea akubali kwamba kweli nimemkosea Brother AT. Brother AT naomba tu anisamee ili mimi niendelee kuwa na maana kufanya vitu vingine. Adha anayatafuta, kuna jambo analitafuta kutoka kwangu. Mimi bana namwambia kabisa, asije akaniruhusu au asije akaona siku nimeingia studio nikamfumua akafikiria atakuja kuishi kwa amani kwenye hii nchi, nitakuja kumweka wazi, atashindwa kutembea. Amtafute Baby J, ampigie simu ambaye bana nimeingia kwenye uhasama na huyu AT. Huyu mtu vipi, ni kwema huku? Akishapata salamu zangu atachagua aidha mbichi au mbivu. Lakini mimi nipo kwenye game na kumuonesha hivyo, nitamuonesha na kumuonesha kwamba muziki wake ni mdogo kuliko wa kwangu, labda nitamtolea tu nyimbo soon. Mimi nafikiri nyimbo ya kwanza juzi kati hapa nimeachia inaitwa Feel Feel. Hiyo nyimbo ya Feel Feel, kama Msami anaweza kuimba hiyo nyimbo, mimi nampa beat yake aweze kuimba. Kama ataimba nilivyoimba mimi, mimi naacha muziki cha kwanza. Alafu la pili, siwezi kuingia studio mimi nikaanza kuimba Msami. Mimi na nyimbo nyingi sana ziko stock. Hapa mwenyewe nina mashairi yamejaa mingi, natamani atokezee mtu nimsaidie, nimgaie. Kwa sababu naamini hii ni neema ya Mungu, napaswa na mimi kuwagaia watu wengine ambao hawana. Sawa. Kwa hiyo sina nyimbo ambayo nitaachia kumwimba Msami hata moja. Ndio maana namwambia asitafute mimi nikaenda huko, mimi sitaki kuenda huko, huko hata kuweza. Majibizano na mimi hataweza. Lakini nitaachia nyimbo za kwangu tu mimi kama mimi ambazo ziko kibiashara. Simuimbi mtu wala nini. Zingine naimba mapenzi, nyingine tu matokeo ya kawaida, lakini simuimbi Msami wala nini. Kwa hiyo na hata ninavyoimba hizo nyimbo nikisema niachie leo, labda hakuna nyimbo ya Tanzania hata moja ambayo imeshatoka inaweza kufanana na hiyo nyimbo ambayo nitaachia. Kwa sababu kaida yangu mimi sifananishi nyimbo na msanii yoyote. Nikipita nikisikiza nasikiliza nyimbo za watu wengi nasikiliza. Ndio maana hata hizo nyimbo za msanii huwa napita nasikiliza hapa hamna kitu. Mimi naangalia uzito wa mashairi na hata vitu ambavyo napenda kuwa mkweli. Mimi niko perfect kumwambia mtu jambo lolote hata akasirika. Nilikuwa juzi nasikiliza nyimbo za huyu mwanamke ana rap anaitwa Chemical. Na ile nikagundua kwamba yule mwanamke ana upeo mkubwa sana. Kuna wasanii wa kurap wanaume hawezi kumfikia yule kwa kuandika. Kwa hiyo nikaona kwamba muda mwingine wanaume tunaweza tukajiona bora, lakini kuna wanawake wakawa wanawazidi wanaume kwenye upeo. Kwa hiyo hiyo nafanya kila siku, nafanya kila siku. Hata Jemo ni msanii ambaye kiukweli kabisa mimi nafsi yangu Jemo ni msanii mkali. Hata mimi kurap nyimbo, hata akinipa beat watu kwenye stage aniite chinjo wimbo, nyimbo yake ile ya Bisho na irap yote mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nilikuwa nasikiliza na najua na ni msanii ambaye akitumia hata maneno ya Kiingereza kwenye ngoma zake uwaga yana fit, kwa sababu ana pronounce vizuri sana. Ni msanii ambaye kweli anaweza kufanya kitu kizuri sana. Hata Nature, mimi ni pia nilikuwa fan wa Nature. Kwa hiyo kuna watu ambao mimi actually kwa siku lazima nisikize nyimbo zao. Na hata wasanii wachanga nasikiliza. Kwa hiyo nyuma nilikuwa najua Young B alikuwa anaandika vizuri sana, lakini sasa hivi nikaja nikagundua pia huyu Chemical anaandika vizuri mno, alafu Anaelewa, anatengeneza mashairi ambayo yana upeo mkubwa sana, tofauti na wasanii wengine au wa kiume wadogo wadogo wa kurap wanatengeneza tu vitu vya kawaida. Sawa. Mimi kitu kingine ambacho ukitaka kuamini mimi ni msanii mkubwa, mashairi yangu namna wa muundo ushatumiwa na Young Killer. Ni msanii mdogo wa kurap ambaye anasumbua wasanii wengine, lakini alishatumia mashairi yangu kwa kujidefend. Unakumbuka nyimbo yangu Vifutundu, nilisema mkinijibu tu bwana wenu na mkinyamaza mnaniogopa. Ndio alitumia Young Killer kwenye nyimbo yake, akamwambia tu mkinijibu mademu zangu na mkinyamaza mnaniogopa. So wasanii wadogo wanatumia defend za kaka zao. Hicho kitu kinaweza akifuatilia sana msanii. Akiacha ubishi, akifuatilia atajua ni mimi ni mtu aina gani. Vitu vingi ambavyo Tanzania watu wanatumia mimi nimekuza au nimevitoa mimi, wengine wanatumia redioni, watu wanaona tu labda niseme umeingia tu mtaani, ila anaanzisha msemo, wengine hawamjui ni nani. Unaelewa? Lakini mimi nakaa kimya kwa sababu sio msanii ambaye napenda kusifiwa, napenda masifa. Lakini msanii ambaye nimesaidia wasanii wengi sana mno. Hata Nandy amuulizi, Nandy ulishawahi kusaidiwa wewe na AT? Atawaambia. Na Nandy ana heshima sana, akinipigia simu lazima niamkie. Lakini mimi ninafurahi kwa sababu nimeishi naye vizuri, kumuelewesha vitu vizuri. Lakini leo Nandy je, ni msanii mdogo? Msanii aje kumtoa mtu kwenye kuimba, labda wacheza show, lakini kwenye kuimba hajawahi. Kwa hiyo hana mtu ambaye kamsaidia kwenye swala la muziki kama mimi nilivyomsaidia kina Shilole mpaka leo ni wakubwa. Marehemu Sharo Milionea, Marehemu Sharo Milionea mimi ndo nilimbadilisha kumtoka kwenye muziki wake ule wa Sondela kumweka kwenye muziki alikuwa anafanya ule unaitwa Kupedekale. Na mimi ndo mtu wa kwanza kufanya muziki wa Kupedekale, baadaye nikaja nikaachana nao, wakaja wakaendeleza kina Slay katika nyimbo zao, ale mama yule, ile style inavyokwenda inaitwa Kupedekale. Na mimi mtu wa mwanzo kutengeneza Kupedekale alikuwa ni Shirko ambaye ni producer ambaye alikutengenezea ya Moto Band. Kwa hiyo mimi nilifurahi baada ya kuona wadogo wanafanya muziki ule mzuri ambao Tanzania tunataka tuna muziki mzuri. Baadaye kila mmoja akataka kutengeneza nyimbo kama ya Moto Band. Badala ya kufikiria kutafuta namna nyingine ya kutengeneza, wanang'ang'ania kitu ambacho kina watu tayari. Kwa hiyo huu unaonekana ni upeo mdogo kwenye nchi yetu, na wasanii kama kina Msami ndio wanakuja kuleta matatizo, wanakuja kuleta chokochoko kama hizi ambazo wanaleta. Kwa hiyo mimi sina nyimbo ya kumuimba yeye, mimi niko na nyimbo zangu fanya mimi mwenyewe, tunazijua mwenyewe. Kwa hiyo hata hicho nataka nimtoe wasiwasi tu, bado sijawa na management. Siku nilikuwa na management atakuja kuona uwezo wangu wa kwenye muziki na atakuja kuona nini kile ambacho nachotakiwa kukifanya. Lakini by the way sipo kwa ajili ya kugombana naye, sababu bado mdogo, afu kama ana maini masuala ya mpenzi wake labda kuwa na mahusiano na mimi ya ukaribu, na mtoe hofu tu, mimi yule ni dada yangu wala sio mwanamke wangu. Kwa hiyo penginevyo atakuwa tu anakunywa chai na mabungo, hakuna la maana ambalo atakuwa analifanya. Aendelee na mishe zake na mimi niendelee na mishe zangu. Kama anataka aje nimsaidie, kama hawezi basi afanye vitu vyake vingine. Lakini ukweli mimi simfahamu, isipokuwa najua tu huyu msanii labda anasikia hiki alichokifanya, lakini simfahamu. Sasa asing'ang'anie kutaka lazima nimfahamu, kwa sababu hata yeye mwenyewe hanifahamu mimi, labda inawezekana au ananifahamu, ndio maana akaanza kuwa anajisikia raha kuwa kupita sehemu kuongea, lakini mimi simfahamu.